Naibu Waziri wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed amesema tathmini iliyofanywa imeonyesha watoto wengi hadi sasa wanaendelea na masomo na maeneo mengi tatizo la watoto kujihusisha na kazi imepungua. Akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Tumbe, Mheshimiwa Ali Hamis Bakari, amesema mafanikio hayo yametokana na wizara kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kupambana na ajira za watoto pamoja na kufanya ziara maalum za ukaguzi.
Inaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango wa kupambana na ajira za watoto, ambapo imeweza kuhamasisha jamii juu ya kupambana na tatizo la ajira kwa watoto. Katika baadhi ya maeneo tatizo hilo limepungua.
Naye Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Mheshimiwa Amina Salum Ali, akijibu swali katika kikao hicho cha Baraza la Wawakilishi, amesema serikali imetoa mikopo kwa wakulima 126 wa zao la karafuu katika kipindi cha mwaka 2015-2016.
Katika kipindi cha mwaka 2015-2016 serikali ilikopesha wakulima 126, kati ya hao 43 kutoka Unguja na 83 kutoka Pemba. Kiasi cha fedha zilizokopeshwa kwa wakulima ni shilingi milioni 342.3 na amefanikiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 329.1 na kilichobaki ni shilingi milioni 13.1.
Wakati huo huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amewasilisha mswada wa sheria ya kurekebisha sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambapo wajumbe wa baraza hilo wameshauri serikali kusimamia ipasavyo takwimu na taarifa za wafanyakazi, kwani waajiri wengi hawatoi taarifa sahihi. Kiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.